KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
La mwisho, nakumbushwa muda umeisha. Mambo gani yatakuwa ni kipaumbele kwangu? Nitayataja upesi upesi. La kwanza, ukitaka kumkomboa mwanatunduru, mkomboe kwenye kilimo. Wanatunduru wengi ni wakulima, na msimamo wangu mimi, mfumo wa stakabadhi ghalani umeshindwa kumkomboa Mtanzania. Walituambia stakabadhi ghalani italeta bei nzuri ya mazao. Nyinyi ni mashahidi, stakabadhi ghalani imeleta bei nzuri ya mazao. Walituambia stakabadhi ghalani italeta pembejeo tena bure. Mimi nawauliza, mnapata pembejeo za uhakika? Hazifiki za kutosha, na hizo ndogo zinazofika fedha wanakula wajanja wachache kwa kuuza salfa za wakulima. Ukweli lazima useme. Unastahili kupata mifuko 10, wao wanakupa mifuko 5, na kwa kushitakia hakuna. Wanajua wazee wa Tunduru hawana mtetezi atayewapigania. Mimi ninawaahidi nitawapigania, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani umeshindwa. Tunachotaka sisi, tunataka ukichukua mbaazi zangu, ukichukua korosho zangu, ukichukua mazao yangu, nilipe papo kwa papo, nilipe msepe.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.